Hapa nipo katika kijiji cha Nyanguge, kata ya Nguriati, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu, ambapo serikali kupitia Wizara ya Maji imeweza kuleta huduma ya maji safi na salama katika eneo hili kwa ajili ya kuhudumia jamii ya maeneo haya pembezoni. Lakini kama tunavyofahamu, utatuzi wa changamoto huibua changamoto nyingine, na hapa baadhi ya wananchi wamekuwa wakitumia maji yasiyokuwa safi na salama na kuacha huduma ya maji safi na salama ambayo imesogezwa karibu na makazi yao, jambo ambalo mamlaka za maji imeweza kutoa ufafanuzi na kutoa wito kwa wananchi kuhusu namna ambavyo wanaweza kuachana na matumizi ya maji yasiyokuwa safi na salama na kuanza kutumia maji ya safi na salama ambayo yamesogezwa na mamlaka za nchi.
Kwa majina anaitwa Engineer Heri Emmanuel Magoti, ndiye kaimu meneja wa RUWASA wilaya Bariadi. Katika mwaka wa fedha 22/23 serikali ilijenga mradi wa maji katika kijiji hiki cha Nyanguge. Mradi huu wa maji Nyanguge umetekelezwa 22/23 na gharama ya mradi huu ni milioni 300 na wananchi wanaohudumiwa na mradi huu ni zaidi ya watu 2000 ambao ni wakazi wa kijiji cha Nyanguge na vitongoji vyake, ambapo mradi huu una jumla ya vituo vya kuchotea maji 9. Kati ya hivyo vituo vitatu viko katika maeneo ya taasisi ambapo ni zahanati, shule ya msingi A na shule ya msingi B. Sambamba na hivyo vituo 6 viko katika maeneo ya public ambapo wananchi ndio wanasimamia na kuuza maji katika vituo hivyo. Sambamba na hilo, mradi huu umekabidhiwa kwa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBUSO, inafahamika kwa jina la Gaisangu, ambayo hii Gaisangu ni muunganiko wa kata 5. Sambamba na hilo, katika kukamilika kwa mradi huu 2023 mwishoni tulikikabidhi chombo ambacho ni Gaisangu. Kwa mujibu wa sheria, chombo hiki ndicho kinachoendesha shughuli zote za utoaji wa huduma ya maji baada ya mradi kukamilika. Hivyo mradi huu ulianza kutolewa huduma kupitia CBUSO mwaka 2023 na hadi kufikia sasa zaidi ya wateja 27 wameshavuta maji majumbani. Pia katika hizi DP 6 ambazo ziko katika maeneo ya jamii, kumekuwepo na malalamiko ya hapa na pale, changamoto ya usimamizi. Maana hivi vituo vinasimamiwa na wakazi ambao ni wenyeji wa maeneo haya ya Nyanguge, lakini hiyo changamoto tumeibaini kati ya miezi miwili hadi mitatu hadi hivi sasa, mtu anakuja anaajiriwa na chombo anasimamia kuuza maji katika DP, baada ya mwezi mmoja miwili anaacha, inabidi tutafute tena mtu mwingine wa kuja kufanyeje kuuza maji katika DP hiyo. Kwa kifupi, kwa hatua tulizochukua kama ofisi kushirikiana na chombo, tayari tumekaa na ODC, tumekaa na serikali ya kijiji, wao pia wanapush kutusaidia kupata wasimamizi ambao watauza maji katika hii vituo. Na baadhi ya vituo vinaendelea kuuza maji hadi hivi sasa, ni baadhi ya kati ya viwili hadi vitatu ndivyo havina usimamizi, lakini tumeshashirikiana na ODC hadi wametuahidi hadi kufikia wiki ijayo watakuwa wameshapata wasimamizi. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wa kijiji cha Nyanguge wajitokeze kusimamia huu mradi. Hakuna changamoto ya maji, changamoto ni usimamizi. Yaani wananchi hawajitokeze kusimamia hizi DP. Kwa hiyo nitoe rai wajitokeze wasimamie huu mradi, wasimamie DP ili wapate maji. Na DP hizi zinaposimamiwa pia ni sehemu mojawapo ya ajira kwa yule anayesimamia, maana anaingia mkataba na CBUSO na analipwa kulingana na makusanyo anauza, ambao ni wastani wa 20% ya makusanyo ndio fedha anayolipwa msimamizi wa DP.
Lakini wananchi nao wameweza kuzungumzia kuhusu changamoto hii na namna ya utatuzi wake.
Mi kwa majina naitwa Maria Mndego Singi. Nashukuru sana maji kwa kutupatia msaada mkubwa sana, kwa sababu siku nyingine ilivyo miaka ya nyuma tulikuwa tunafuata maji kwa mbali sana, lakini sasa hivi asante sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Tunamshukuru tena Mama Samia Suluhu kwa kushukuru sana hii mradi wa maji. Hatujawahi kukosa maji tangu vituo hivi vijengwe, hatujawahi kukosa.
Naitwa Cecilia Makanda. Huu mradi wa maji unatusaidia sana. Zamani tulikuwa tunateseka maji, lakini sasa tunachota kwa na raha. Maji tunachota yako karibu na maji masafi yako salama, tunakunywa maji masafi, tunanufaika sana. Siku hizi hatuteseki maji, maji yani tunachota na raha, tunaingiza ndani, tunakunywa kwa raha. Maji siku hizi hatuteseki.
Mimi naitwa Rusesa Shukuru, ni mkazi wa Nyanguge, ni mmoja wa wateja ambao wamevuta maji.
Tangu tupate hii huduma ya kuvuta maji, kwa mimi binafsi sijaona tatizo lolote. Kwa maji yanatoka na tunaendelea kutumia vizuri. Hili swala la wasimamizi wa kwenye vituo, nadhani mwanzo walianza, lakini baadaye wakatetereka. Mimi nachowaomba tu wajitokeze vijana wasimamie hii miradi, kwa sababu inawasaidia wananchi na akina mama kwa ajili ya kupata maji safi.
Mi kwa majina naitwa Maria Mndego Singi. Nashukuru sana haya maji kwa kutupatia msaada mkubwa sana, kwa sababu siku nyingine ilivyo miaka ya nyuma tulikuwa tunafuata maji kwa mbali sana, lakini sasa hivi asante sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Tunamshukuru tena Mama Samia Suluhu kwa kushukuru sana hii mradi wa maji. Mimi nakomea hapo, sina mengi sana.
Kwa majina naitwa Nsolezi Ngusa Kasiri, ni mwenyekiti wa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii Gaisango ambacho kimeundwa na kata nne: Gambosi, Tupukilo, Sakwa na Nguliati. Hapa tu katika kijiji cha Nyanguge kwenye mradi ambao ulianza mwaka 2023. Na huu mradi unatoa maji kwa masaa 24. Hakuna changamoto. Pia huu mradi una jumla ya wateja 27 ambao wamevuta majumbani na wanaendelea kupata maji na wanalipa bili kama kawaida. Pia kwa upande wa usimamizi wa DP zilikuwa zinafanya kazi na mpaka sasa zinafanya kazi na mpaka sasa maji yapo kwenye DP. Pia changamoto ambayo inajitokeza labda kwa wasimamizi kama kusuasua, lakini wasimamizi wapo, ila kiuhalisia maji yapo yanapatikana masaa 24.
Kwa majina naitwa Bryce Dominic, ni daktari wa kituo cha Nyanguge, zahanati ya Nyanguge. Uwepo wa maji kwa eneo lile Nyanguge naweza kusema unaridhisha, ukizingatia kwangu, kwa mfano kama pale kituoni kwangu sijawahi kupata changamoto yoyote ile kwamba maji hayatoki, na changamoto ndogo ndogo hizi ambazo zinatokea ndogo, labda maji hayatoki kwa sana, wanakuja nani kuzitatua kwa wakati.
Kwa majina naitwa Mwalimu Cosmas Buzuka. Mimi ni msimamizi wa DP ya Nyanguge shule ya msingi, pia mimi ni mwalimu wa miradi. Kwa ujumla katika kijiji chetu cha Nyanguge kuna DP ambazo zinawakilisha taasisi ziko tatu: shule ya msingi Nyanguge A, Nyanguge B na zahanati. Zote DP tangu mradi ulipoanzishwa zinatoa maji bila kukosa na zimetusaidia sana. Pia mimi kama mimi nimevuta private kama mimi mwenyewe ambayo yananisaidia mimi kwenye familia yangu.
Kwa majina naitwa John Magembe Manjale, mwenyekiti wa kitongoji cha Mwamola. Pia ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Kwa upande wa huduma ya maji, huduma ya maji inapatikana vizuri kwa masaa 24 inapatikana, ila kwa upande wa wasimamizi walileta changamoto za kuwa wanakula hela, lakini mchakato umeshafanyika, wakifuatiliwa wakakamatwa. Mmojawapo aliyekamatwa ni kuna jamaa anaitwa Nindwa, nalo limefanyika hilo zoezi. Huduma zenyewe zinahitajika ziendelee kama kawaida.
Kwa majina ninaitwa Mganga Ndamo Kanagana, ni diwani wa kata hii ya Nguliati. Niko hapa katika kijiji chetu cha Nyanguge kwenye mradi wa maji, ambapo leo tumekuja kuwatembelea watumia maji pamoja na wananchi kwa ujumla, ili tuwaelimishe namna ya kutumia haya maji, kwa sababu serikali imetumia pesa nyingi kuwaletea wananchi hapa Nyanguge kwa ajili ya kumtoa mama ndoo kichwani. Ndugu zangu, mimi ni washukuru tu, ni shukuru serikali kwa namna ilivyojitahidi, hasa Mama Samia amefanya kazi kubwa na imeonyesha kwamba anawajali sana wananchi wake. Mimi wananchi nawahamasisha tu kwamba kwa wale ambao hawajavuta maji majumbani watumie, wao wanachota kwenye maji ya DP, kwenye DP hapa, kwa sababu tumewasogelezea karibu huduma hii ili waweze kuchota maji, kwa sababu wapo wengi ambao hawajavuta maji majumbani, na tunahamasisha waje wao wanachota haya maji, kwa sababu haya maji ni safi na salama, hayana matatizo kabisa. Waache kuchota maji ya kwenye madimbwi, lakini vile vile ambao wana nafasi wavute maji majumbani kwao.
Ili watumie vizuri, na huyu mama sasa apate nafasi hata ya kwenda shambani mapema. Mimi ninashauri tu wananchi wajitokeze kusimamia hizi DP, lakini uzuri wa chombo hiki, kwa mfano kama chombo chetu Gaisangu ambacho kiko kati ya kata nne, Nguliati, Gambosi, Sakwa na Itubukilo, kuna maelekezo ambapo unaposimamia utalipwa 20% kwa makusanyo yako unayokusanya. Kwa hiyo ni maana ni pesa nyingi, kwa sababu ukipata shilingi milioni 1 utapata 200,000. Kwa hiyo ni hela ndefu. Kwa hiyo naomba tu ni jambo ambalo kila mwananchi ambaye anaona kwamba yuko tayari kusimamia ni ajira. Kwa hiyo niombe wananchi wajitokeze, watu wa Nyanguge, ili waje kusimamia hii DP kwa sababu ni sehemu mojawapo ya ajira.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Nyanguge, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.